Kupumzika. Lakini kwa nini tumekuja kwako asubuhi hii? Tumekuja kwa sababu tunajua pasipo wewe hakuna chochote kinafanyika. Sasa na neno lako katika Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ule mstari wa 3 unasema pasipo Yesu Kristo hakuna kilichofanyika. Hivyo tunajua tunayo majukumu, lakini hayawezi kwenda pasipo wewe. Ndio maana tumekuja hekaluni mwako tupate nguvu mpya ya kutusaidia wiki inayoanza Jumatatu, ili tuwe na nguvu za kupambana. Na katikati ya mapambano yetu kuna changamoto za kila namna. Pasipo wewe Bwana hatutaweza kushinda. Ndio maana tuko hapa, ndio maana tuko hapa. Yesu, tumekuja, tumekuja na tunakukaribisha sasa. Useme na sisi, mioyo yetu iko tayari, akili zetu ziko tayari, mawazo yetu yako tayari. Ndio maana tuko hapa, ndio maana tuko hapa ili useme nasi, si kama jana wala si kama juzi wala si kama siku ulizowahi kusema nasi wala sio kama mwaka jana, lakini sema nasi kwa upya. Haijalishi dakika ni chache, lakini Yesu, dakika hizo ni chache za faida za wewe kusema na sisi. Sema na maisha yetu. Tuko hapa, hatujaja kupoteza muda, bali tumekuja kupata kitu kipya cha kutusaidia kwenda mbele kwa heshima ya utukufu kwa jina la kwako. Karibu pamoja nasi, wewe mgeni rasmi kwetu, katika damu ya Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Tukiwa tumesimama, naomba tusome neno la Bwana kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza. Kama una Biblia ya kwako, naweza kufungua pamoja na mimi kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 ule mstari wa 7. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 16 ule mstari wa 7. Na mimi nataka nikusemeshe kitu kidogo kwa dakika hizi tulizo nazo, kinachosema mtazamo wa Mungu. Mtazamo wa Mungu. Ni somo refu kidogo, lakini Roho Mtakatifu atanisaidia namna ya kukupa kile kinachostahili leo. Amen. Samueli wa kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 7. Samueli wa kwanza sura ile ya 16 ule mstari wa 7. Najitahidi kurudia rudia ili wale wanaokutana na Biblia Jumapili tuweze kwenda pamoja. Haleluya. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 16 ule mstari wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 16 ule mstari wa 7. Nami nasoma katika jina la Bwana. Amen. Amen. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Amen. Naomba tukae. Unajua anayesifiwa hapa sio shemeji yako. Sasa namna ya kuitika iko tofauti wa Mungu. Amen. Kwa mtazamo wa Mungu ni nini? Na kwenye mistari ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Samueli, hii sura ya 16 mstari ule wa 7, tunakutana na Samueli. Kwanza ukianzia pale juu kwenye mstari ule wa kwanza, utaona Samueli anabishana na Mungu. Mungu anamwambia Samueli, nenda Bethlehem. Samueli anasema siendi. Mungu anamwambia kwa nini uende? Anasema njiani yuko Sauli, na Sauli akipata taarifa ya kwamba naenda ataniua. Sauli anayetajwa kwenye kitabu hiki cha Samueli 16 ndiye Sauli anayetajwa kwenye Matendo ya Mitume 9, ambaye baadaye tutakuja kukuta ni Paulo. Lakini wakati huo anatajwa akiwa bado ni Sauli anayeua, aliyeshika upanga na ana barua kutoka kwa maskofu kuua watu wa Mungu. Okay. Kwa hiyo Samueli anamweleza Mungu habari ya hofu ya njiani, anamweleza Mungu habari ya maisha yake, habari ya uhai wake. Ukisoma ile sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka hapo chini utagundua hayo majibizano hapo hapo. Lakini cheki kitu cha ajabu kiko hapo. Samueli anapomweleza Mungu habari ya uhai wake kwamba Sauli akipata taarifa ataniua, Mungu anachomjibu sio swala la usalama wake, ila anamwambia beba sadaka. Inaingia akilini. Nikasema tujaribu namna hii. Pale njiani kuna askari na ameshika bunduki, na sisi wote tunaotoka kanisani anatufyatua. Okay, tumemuona tukaja kwa mchungaji, tukamwambia mchungaji, kwa kweli yuko askari pale na ameshapiga wanne, tunakwendaje pale? Mchungaji anasema beba sadaka, nenda. Unaenda uende. Jambo la kwanza, kama utaona mchungaji gorofani zimefyatuka, utageuka utamwambia mchungaji ni sawa, kama rais tangulia. Sasa cheki kitu kinatokea Samueli anapomwambia Mungu, njiani naweza kuuawa. Mungu anamwambia sawa, beba sadaka. Katika hali ya kawaida mahesabu hayakubali. Swala la uhai na sadaka vinaingiliana wapi?
Itagoma. Okay, hilo ni somo lingine, lakini nataka tushuke pale chini kwenye ule mstari wa 7. Sasa mazingira yameruhusu, amemwambia beba sadaka na Samueli amebeba sadaka. Kuna kitu kingine kiko hapo, lakini sio kusudio la Roho Mtakatifu. Samueli amekubali kwenda kwenye nyumba ya Yese, na Mungu amemwambia kwenye ile nyumba nitapata mfalme. Na mfalme anapatikana wapi? Kwenye sadaka. Kumbuka pale mwanzoni amemwambia beba sadaka, lakini anapotaka kumpata mfalme amemwambia beba sadaka. Kuna nini kwenye sadaka? Lakini sikiliza, amefika kwenye nyumba ya Yese, ibada imeanza ya kumpata mfalme. Samueli kwa macho yake amemuona mtoto anaitwa Abinadabu. Akamuona urefu wake, akaona sura yake, akaona lile umbo. Sasa huyu anafaa kuwa mfalme, huyu anafaa kuwa mfalme. Ghafla Mungu akamwambia, akasema hapana, hapana. Macho yako yanakudanganya. Kwa nini? Anasema macho ya wanadamu au namna wanadamu wanavyotazama ni tofauti na mimi ninavyotazama. Okay, anashuka pale mwisho anasema anatazama nini? Anasema mimi ninatazama moyo. Okay, kwa nini Mungu anatazama moyo? Kwa sababu mawasiliano ya mwanadamu na Mungu yako kiroho, yako kimwili. Kwa hiyo Mungu anatazama ule moyo ili aone ndani ya moyo kama kuna connection kati ya yeye na huyo mtu. Okay, sasa huo moyo anautazama, ndio maana anaweka sadaka. Kwa nini? Kwa sababu hazina ya mtu iliko na moyo wake utakuwa hapo hapo. Mathayo 6:21. Kwa hiyo anapoweka ile sadaka anauona moyo umefungamanishwa na kitu gani. Na ndio maana tunasema kila wakati usilete sadaka tu kwa sababu mzee wa kanisa amesimama kwenye mstari. Lete sadaka kwa sababu umesema kitu kwenye hiyo sadaka. Kuna mtu hajasikia. Kuna mtu anakuja kanisani, tukisema sadaka ndo anaanza kujipekua. Uwe na hakika utoi sadaka, unaleta mchango. Usinikasirikie. Unaleta mchango. Kwa hiyo Mungu akitazama kwenye kikapu chako cha sadaka mbinguni haoni sadaka. Alafu wewe unapiga kelele, mbona natoa? Mbona natoa? Mbona natoa? Kila wakati natoa. Kwa nini hujaleta sadaka ambayo Mungu anaitazama ambayo ni moyo? Na ndio maana wakati anatafuta mfalme anaambia kwenye sadaka. Sasa ukisoma ile sura utaona anawakaribisha, anasema njooni kwenye dhabihu. Njooni kwenye dhabihu. Kwa nini? Ili aone moyo. Na Mungu akishauona moyo, sio tu anaangalia tu moyo, anatazama moyo, maandalizi ya huo moyo yanaelekea wapi? Angalia kitabu cha Methali sura ya 16.
Maandalio ya moyo.
Angalia kitabu cha Methali sura ya 16. Ukishindwa kwenda kwenye Biblia kwa haraka, kama una daftari lako unaandika hapo chapu, alafu tunasogea mbele. Wenye daftari, kalamu, Biblia na kitabu cha nyimbo, tunyoshe mikono. Mchungaji, narudia ili waone Wakristo wako. Wenye daftari, kalamu, kitabu cha nyimbo na Biblia, wanyoshe mikono. Hapa wako wengi kidogo, lakini huku mnakoitaga kwa wanaume wako wachache pastor. Wako wachache. Wako wachache. Kuna tofauti ya kwenda disco na kwenda kanisani. Kuna tofauti yake. Amen. Okay, sielekei huko, dakika zangu ni chache. Lakini ni muhimu sana kuwa na daftari, kuwa na kalamu na Biblia yako. Kwa nini? Kwa sababu kesho ni chakula chako. Kuna mahali adui atakubana, na akikubana hapo, Roho Mtakatifu wakati umebanwa, Roho Mtakatifu atakutaka urudi kwenye notes ili upate mbinu za kuchomoka hapo adui alipokubania. Okay, kama huna notes unavukaje? Ndio mnakuja huku kutusumbua, tuombe, tuombe. Methali 16 ule mstari wa kwanza. Methali 16 ule mstari wa kwanza anasema hivi: maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Amen. Mungu ni kila kitu kwetu. Kila kitu kwetu. Kwa hiyo moyo ni mali yake pia. Lakini alipompa mwanadamu moyo, akampa kazi ya kuandaa huo moyo uelekee wapi. Amen. Na ndio maana tuko tofauti. Kuna mtu akija kanisani, sasa nimesikia Mungu akinisemesha. Lakini kuna mtu mwingine akija kanisani, sasa hivi anafananaje? Lakini watu wote hao wawili wako kanisani. Tatizo ni nini? Maandalizi ya moyo. Kuna watu wengine, okay, nilikuwa Arusha. Nilikuwa na semina ya wiki nzima pale Njiro. Na ghafla nikiwa nafundisha, nikashangaa kule mwisho, benchi kama la tatu kutoka mwisho, nikashangaa wako wa mama Wananongonezana na wako busy kabisa, wananongonezana. Nikapata shida nilipokuwa nimesimama, nikapata shida, nikamfuata mzee wa kanisa, nikamwambia mzee wa kanisa, nisaidie kuwasemesha hao wamama wanafanya kitu gani? Alipofika akawasemesha wakaacha, lakini ikanipa shida. Nilipomaliza nikamwambia mzee, naomba uniitie wale wamama waje ofisini nikutane nao. Wakaja ofisini. Walipokuja ofisini nikamwambia okay, nataka nijue wakati nafundisha mlikuwa pale mko busy, mlikuwa busy na nini? Mwenzake akasema huyu aliona kamshono. Kwa hiyo alipoona kamshono akaanza kuniambia nataka aka kamshono, na mimi nikawa namwambia subiri wakati wa sadaka atanyanyuka, tutakaona vizuri. Sikiliza kinachotokea, wako kanisani, hawa watu wako kanisani, lakini wako busy na nini? Na kamshono. Hawako busy, ninazungumza kitu gani ambacho ni neno la maisha yao. Hawana mpango na hicho kitu. Wao wako busy, kamekaaje? Wanatafuta namna hata ya kukachora. Wako busy na kamshono. Kwa hiyo wakati mwingine wanaangalia mstari wa sadaka, lakini ukweli wanachotazama ni kamshono. Sasa unaweza kujua ni kitu gani kimekuleta kanisani. Unaweza kujua. Wakristo wengi sana duniani hawajui ni kitu gani kimewaleta kanisani. Ukimuuliza umekuja kufanya kanisani, nimekuja kuombewa. Alafu ukishaombewa sema nipone. Alafu ukishapona basi. Ni muhimu kujua Mungu hakutuumba twende mbinguni. Hilo sio kipaumbele cha kwanza. Alituumba tumwabudu. Haleluya. Haleluya. Maandalizi ya moyo wako ni muhimu sana kwa sababu ndiyo yanayoamua namna ya kupokea vitu vya kiroho. Sasa unaandaaje moyo wako? Kwa sababu Mungu amekupa nafasi ya wewe kuandaa moyo wako. Umeuandaa uende wapi? Na ndio maana kuna watu ambao wanatoa michango mikubwa kwenye harusi bila manunguniko, lakini wakija kanisani wanatoa kidogo na manunguniko juu yake. Kwa nini? Moyo. Wapo wanatafuta sifa huko, watataja pesa nyingi mno. Lakini tukisema habari ya ujenzi hapo utasikia, yaani mchungaji uone uchumi ulivyobana. Yaani uone ulivyobana kwa kweli. Yaani nchi kwa kweli, yaani tunaelekea kubaya. Imebana, lakini unabana kanisani tu. Uwe na hakika tatizo ni moyo, kwa sababu mtu yoyote anayemwabudu Mungu, uwe na hakika akimwabudu Mungu vinaambatana na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kama ana shida kwenye kumtumikia Mungu, uwe na hakika ana shida kwenye kumwabudu pia. Na ndio maana tuna Wakristo wengi ambao wanakuja kanisani, lakini kwenye maduka yao wameweka ilizi na miungu mingine. Kwa hiyo wakifanikiwa wana hakika ya kwamba aliyewafanikisha ni miungu. Uwe na hakika hawezi kuleta sadaka kwenye Mungu wa kwetu. Na ndio maana ukikuta kuku kwa mganga wa kienyeji, kilichomkosti ni rangi yake. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Moyo wako umeuandaje? Umeuandaa uelekee wapi? Uelekee kwa waganga wa kienyeji au uelekee kwa Mungu aliye hai? Na Mungu amesimama hapa anatazama maandalizi ya moyo wa kwako. Angalia kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 15. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 15. Mathayo Mtakatifu sura ya 15 ule mstari wa 8. Nimesema ukishindwa kufika hapo haraka unaandika mahali chapu. Alafu tunasogea mbele kwa dakika ambazo tunazo. Tuna dakika chache kwa kweli. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 15 ule mstari wa 8. Mathayo Mtakatifu sura ya 15 ule mstari wa 8 anasema hivi: watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Kwenye huu mstari akimsumbui Mungu, mtu yuko kanisani. Hakimsumbui Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuwa kanisani sio ishara ya wokovu. Wengine wanajificha tu kuwa mwavuli. Usikasirike. Kwenye huu mstari haimsumbui Mungu, unakuja vipindi vyote kwa uaminifu. Sisi tunapotembea kwenye hii nchi tunakutana na makanisa tofauti tofauti, tunakutana na vitu vingi vya tofauti hujapata kuona. Uliwahi kuona mzee wa kanisa, tena mzee wa kanisa kiongozi, lakini ni mchawi? Tumekutana na hivi vitu. Na Mungu anapotupa neema ya kukutana nao, tunakutana na vitu vigumu sana. Ukikaa naye pembeni anakueleza namna ambavyo alipenya mpaka kwenye uzee wa kanisa. Anakueleza namna ambavyo kusudi alilo nalo kwenye hilo kanisa. Anakueleza. Anakuambia nimekuwa mzee wa kanisa na nikivaa kanzu watu wote wanapiga usingizi. Na neno la Bwana linapita juu yao badala ya kuingia ndani yao. Kwa nini? Ili wasifaulu. Kwa hiyo unaweza ukawa kanisani kila siku unapiga kelele, kwa kweli kanisani kwetu hakuna upako. Yaani kwa kweli hakuna upako. Nani akutengenezea upako?
Kwa sababu mazingira ya kumuona Mungu wewe ndio unatengeneza. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema watu wananiheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Mbali wapi? Mbali iliko huko ni wapi? Hiyo mioyo iko wapi? Uwe na hakika kama iko kwenye mizimu na waganga, kwa sababu hakuna mwanadamu asiyeabudu duniani, hayuko. Ajenda ni kwamba anaabudu nini, lakini hayupo asiyeabudu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wakati anamtengeneza mwanadamu, anapomuumba mwanadamu, kitu cha kuabudu alikiweka huko automatically, kiko huko ndani. Hoja ni kwamba anaabudu nini, lakini hakuna mwanadamu asiyeabudu. Na ndio maana nasema kwenye hii nchi tuna viongozi wengi sana nchi hii ambao moyo wa ibada hauko. Viongozi wengi sana, wengi sana, moyo wa ibada haupo. Ukiwauliza wanasema tuko busy, tuko busy, tuko busy, tuko busy. Nafasi ya Mungu iko wapi kwenye huo busy? Anasema hawa watu wananiheshimu kwa midomo, kwamba wanaweza kusema, wanaweza kusema, lakini mioyo yao iko mbali. Moyo wako uko wapi? Ni muhimu maandalizi ya moyo yaelekea kwa Bwana. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 11 mstari wa 4, utaona Roho Mtakatifu anamsemesha Suleimani. Anamwambia Suleimani, usiwape wanawake mioyo. Kwa nini? Wanaigeuza, wataipeleka kwenye miungu mingine. Maana yake nini? Nataka kusema na wale wenye viposongo, mnaita vinyumba vidogo, si ndio? Sio vinyumba vidogo. Ukiweka kwenye mzani unaweza kukuta yenyewe ndio kubwa. Hicho Kiswahili ni cha kizamani sana. Hakipo hicho Kiswahili. Ukisema nyumba ndogo, nyumba ndogo ni ipi? Unaweza kushangaa ndio kubwa. Kwa hiyo hakuna cha nyumba ndogo. Natumia Kiswahili ambacho sio cha Kitanzania, naita viposongo. Sasa wanataka kusema na wenye viposongo, wenye nyumba zingine nje na mke wako. Wanaume wanataka kunikasirikia, itakula kwako. Nataka kusema na wewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati tunawekeza mioyo, unakutana na mtu anaongea kitu ambacho hajui. Kwa kweli mimi nimekupenda na moyo wangu wote nimekupa. Una akili kwa mfano? Zinafanya kazi kweli huku? Astahilie kupewa moyo ni Mungu peke yake. Sasa kuna wakati mwingine wanaume tumemwaga mioyo yetu mahali ambapo hapawezekani kuweka mioyo yetu. Okay, wewe jaribu namna hii. Umekwenda kwa Chiposongo, umemwachia shilingi 200,000. Umemaliza kumwachia shilingi 200,000, umeondoka. Hujafika mbali amebipu. Unampigia anakuambia sina vocha na 200,000 umeacha. Anakuambia unataka tuna vocha. Unanungunika huko unaenda dukani. Kuna mioyo tunapeleka kwenye hivyo viposongo ambavyo havitusaidii. Na mioyo yetu tunapoipeleka huko haiko salama. Na ndio maana ukipiga picha, iko mioyo hapa ina matundu matundu ya maumivu ya kila namna, ya kila namna. Kwa nini? Inategemea mahali uliweka moyo. Kwa sababu gani? Mungu anasema maandalizi ni ya kwako, sio ya kwake. Umeuandaa moyo kwa namna gani? Umeuandaa Mungu aingie, lakini sio tu aingie, atawale. Kwa sababu kuingia ni jambo moja, lakini kutawala ni jambo la pili. Unapomwambia Mungu ingia ndani yangu, alafu utawale, umefanya kitu kingine kabisa. Kwa sababu kama hujasema atawale, anaweza akaingia, lakini mtawala ni mwingine. Uelewe, sikiliza. Mnaimba ule wimbo tunaimba, anasema usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine. Nina hakika hakuna asiyejua wimbo huo, lakini sifa yake ni muhimu kujua anapita wapi. Wako watu wengi sana wakishalewa ndio biti zinapanda kichwani. Utasikia nyimbo zote za Pasaka wakati ni Krismasi anapita. Lakini hapa kanisani sauti huisikii. Kwa nini? Hajaweka vitu. Sasa sikiliza, naye anaimba, naye anaimba, usinipite Mungu. Aliyesema anapita kilabuni ni nani? Ni nani? Sasa sifa ya huu wimbo ni wewe ujue anapita njia gani. Alafu ukishaijua ndio mwambie usinipite. Lakini kama hujui usiimbe. Ndio maana nasema ile sala anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Lakini mwisho anasema utusamehe kama tunavyosamehe. Kuna watu Hapa wamekaa kiti kimoja hawajasemeshana mwaka, lakini hiyo sala wanapiga. Tukiingia kwenye hiyo sala utasikia na wao wamo, lakini ana mtu anamsemeshi mwaka mzima. Nasemaga ukiona ni vigumu, tukifika hapo unisamehe kama unavyosamehe, ruka. Halafu sisi tupite, tutakutana na wewe huko mbele. Haleluya. Haleluya. Sasa mioyo yao iko mbali nami. Mioyo yao iko mbali. Tatizo sio kuabudu, tatizo ni moyo. Uko wapi? Amen. Tatizo sio kuabudu, tatizo. Na ndio maana Tanzania sasa tuna makundi mawili ya Watanzania. Tuna makundi mawili ya Watanzania. Kuna Watanzania ambao wamepata chanjo. Kwa hiyo Watanzania waliopata chanjo wanawatazama ambao hawajapata chanjo, wanawachungulia wanaugua lini. Kundi la pili ni la hawa ambao hawajapata chanjo, na wao wanawachungulia waliopata chanjo, mnakufa lini? Usije ukathubutu kuniuliza kama nimechanja. Lakini anasema mioyo yao iko mbali. Imekwenda wapi huko? Tunataka tuirudishe kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ikikaa kwa Bwana, Mungu akiichungulie. Zaburi ile ya 14 mstari wa 2 anasema Mungu anawachungulia wanadamu duniani, aone ni nani mwenye akili anayemtafuta. Akituchungulia hivi aione mioyo yetu hapo. Haleluya. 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 Unajua kuzaliwa maskini sio kosa lako, lakini kufa maskini ni uzembe wako. Kuna mtu hajanisikia. Kuzaliwa kwenye ukoo ambao ni maskini huhesabiwi kosa. Lakini mpaka unakufa huko kwenye nyumba za kupanga ni uzembe wa kwako. Usikasirike. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakutuumbia umaskini. Hakutuumbia umaskini. Anatupa akili ili tupate mawazo. Alafu hayo mawazo tukiyafanyia kazi tunapata njia za kutoka. Ndio maana ukikaa mahali na Mungu vizuri, unataka kuanza biashara, tatizo sio mtaji, tatizo ni wazo la biashara. Okay, ameshakupa wazo la biashara, anakupa eneo la kufanyia biashara, na akikupa eneo la kufanyia biashara, anaangalia kama ni biashara ya chakula, anaangalia mahali unapotakiwa kufanyia biashara hii, anaangalia kuna mama ntilie 8, wewe ukienda pale utakuwa wa 9, mtanyang'anyana wateja. Anakupa wazo jipya ambalo ukilifanya katikati ya mama ntilie, mama ntilie wote watakuja kuchukua kwako. Kwa hiyo utakuwa na wateja wa kwako peke yako. Haleluya! Anakupa akili. Lakini sio mahali fulani wamefungua kuuza mbao na wewe unaweza kufungua hapo hapo, mtanyang'anyana wateja. Kaa vizuri na Bwana akupe mawazo. Tatizo sio mtaji, tatizo ni wazo la biashara. Haleluya. Haleluya. Lakini kwa sababu mioyo iko mbali na yeye aliyetuumba, kwa sababu Mungu alipotuumba alituwekea plani ya maisha ya kwetu. Alituwekea kabisa, iko vizuri, iko kabisa. Ila kwa sababu tumekuwa wazembe. Tumekuwa wazembe. Kila siku tuko busy. Na huyu busy sijui alitoka wapi? Hata asiyejua Kiingereza busy. Sasa najiuliza, huyu busy mmemtoa wapi? Kila mtu busy, busy. Kwenye hizo busy lazima kuwe na muda wa Mungu. Nina kanuni ya kiroho nafundisha nchi hii, kama uliwahi kunisikia mahali popote. Tunasema hivi, ni kanuni ya kiroho kabisa, ni hesabu ya kiroho kabisa. Tunasema hapa zikae akili, hapa akae Yesu, hapa zikae hela. Kuna mtu hajaelewa, sikiliza. Gorofani hapa kukae akili, moyoni akae Yesu, mfukoni zikae hela. Tembea kwa namna unavyotaka. Haleluya, haleluya. Kwa nini Yesu anakaa hapa? Akontrol akili, alafu akontrol hela. Uwe na hakika hata shetani hakugusi. Yaani sio swala la kukemea, hakugusi. Kwa sababu akicheki akili ziko vizuri. Akicheki hapa Yesu amejaa, akicheki hapa pesa ipo, anagusa wapi? Ataishia tu sizitaki mbichi hizi. Hawezi kukugusa, hawezi kukugusa. Sasa tatizo tulilo nalo, unakuta yuko mtu ambaye akili hakuna, Yesu moyoni hakuna, hela hana. Unajua hata kikohozi chake ni cha tofauti. Sasa mwenye hela amemaliza kikohozi. Sasa hana, ambaye hana sasa.
Unajificha pembeni. Na kinachoambatana hapo ni harufu, utafikiri hajapiga mswaki wiki. Na ndio maana hata namna tunapoingia kwenye maombi ni tofauti kabisa. Mwenye hakika na akili na Yesu na pesa mfukoni, akiingia kwa Bwana aanze na kulalamika. Utasikia anaanza haleluya, haleluya, wewe Mungu ni mzuri, wewe Mungu ni mzuri, wewe Mungu ni mzuri, wewe Mungu. Wewe na hakika akili iko sawa sawa, Yesu yuko hapa, pesa iko hapa. Kutana na ambaye kila kitu hana. Sasa Yesu unionaje tu? Yaani wewe unionaje tu? Yaani mimi unionaje tu? Anasema mioyo yao iko mbali. Kitabu cha Waebrania sura ya 3. Nataka nimalize hapo, muda wangu sio rafiki sana. Nataka nimalize hapo. Hii sio semina. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 3. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 3. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 3. Kitabu cha Waebrania sura ya 3. Waebrania sura ya 3 ule mstari wa 8. Waebrania sura ya 3 mstari wa 8. Waebrania sura ya 3 mstari wa 8. Amen. Anasema msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirika, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Msifanye migumu mioyo yenu. Msifanye migumu. Maana anataka kusema nini? Anataka kusema iachieni kwa Bwana. Mungu aione hiyo mioyo. Aone maandalizi ni ya kumwelekea yeye. Alafu uone kitu anafanya mwaka 2022. Na mimi nataka nikwambie. Nataka nikwambie. Huu ni mwaka wa kupata raha. Haleluya. Haleluya. Nakueleza kabisa. Sio kitu nakutania, ni ujumbe Mungu amenipa kabisa. Ni mwaka wa kupata raha. Kwa hiyo, mtu yoyote anayekaa kwenye njia yako anataka kuondoa raha, mwambie pisha. Kwa sababu ni mwaka wa kupata raha. Haleluya. Haleluya. Usiruhusu ovyo ovyo mtu aondoe furaha yako. Ukiona anakaa kwenye njia mwambie pisha. Huu sio mwaka tena wa kuumizana umizana, pisha. Huu ni mwaka wa kupata raha kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Asikudanganye mtu eti oh, unajua nikifika mbinguni ndio nitakuwa naendesha gari. Aliyekwambia kuna barabara ni nani? Ukishindwa kuendesha gari hapa duniani imekwisha. Kwa hiyo ni mwaka wa raha. Kama nafasi ipo, usisubiri kuendesha mbinguni, hakuna barabara. Unajua kuna wapendwa wanafarijiana. Wako wapendwa wanafarijiana. Kule mbinguni kule, kule mbinguni kule tutapata raha, tutaendesha gari. Na anaanza na kufanya mazoezi. Kule mbinguni kule tutapata raha. Huo ni umemkwa. Hakuna barabara. Kule kuna kazi moja tu. Na ndio maana na mimi nafanya mazoezi siku hizi ya kumsifu Mungu. Kwa sababu kazi yangu itakuwa imeisha. Kule ni kusifu tu na kuabudu. Na mimi nimeshagundua hilo, siku hizi naingia kwenye praise. Kwa nini? Kazi yangu itakuwa imeisha, nisije nikawa mshamba mbinguni. Haleluya. Haleluya. Moyo wako usiwe mbali na Mungu. Kuna watu wanatafuta mioyo yao iwe karibu na manabii. Imekula kwako. Na ndio maana utashangaa. Kuna Wakristo wengi sana wanataka tukiwa tunafundisha hapa tuanze kusema pokea. Unapokea nini? Kwa sababu msingi wa kupokea ni neno la Bwana. Ndio msingi wa kupokea. Mungu hatendi muujiza hewani. Hakuna Mungu anayetenda muujiza hewani. Anatenda muujiza kwenye msingi ulio imara. Amen. Sasa mnapenda sana, najua mnapenda sana. Pokea. Pokea gari sasa. Nimepokea. Unaanza na kudrive kwenye kiti. Umemko huo. Haleluya. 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 Sasa mioyo yao iko mbali. Rudisha moyo wako kwa Bwana. Rudisha moyo wako kwa Bwana. Na ukiurudisha kwa Bwana utaona kuna uzuri wa kuwa na Mungu. Kuna uzuri wa kuwa na Mungu. Amen. Nakwambia kuna uzuri wa kuwa na nani? Mkesha wa mwaka mpya. Nimeendesha mkesha wa mwaka mpya Nairobi. Ngoja nikupe wivu kidogo. Ngoja nikupe wivu kidogo. Nimeendesha mkesha wa mwaka mpya Nairobi katikati ya mji. Lakini Nilivyopokelewa nilikuwa natamani wanaonijua waone, lakini hawakuwepo hata mmoja. Lakini namna nilivyopokelewa, magari karibu 6 yako kwenye msafara. Nikitazama huku natazama huku magari, alafu najiuliza hivi ni mimi huyu au hivi ndo wananipokea namna hii? Wamesimamisha gari, nafunguliwa mlango. Na unajua ukishaanza kupata protocol za namna hiyo lazima ukae vizuri. Usifunguliwe mlango alafu unatomoka mzima mzima. Kwa hiyo unakaa kwenye style ambayo ni kama umevizoea. Kwa hiyo wanapofungua mlango unaanza mguu wa kwanza taratibu, alafu ndio unatoka taratibu taratibu, alafu ufungi mlango. Hallelujah!